Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo tupo hapa Hai mkoani Kilimanjaro kwenye kata ya Masamakati kwenye kijiji cha Mbosho. Tumekuja hapa kwenye exclusive interview na ndugu yetu ambaye anafahamika kwa jina la Patrick Matei Kimaro almaarufu kama Sabasita, lakini yeye kuna jina lingine maarufu anaitwa Babu Lola. Yeye kajichimbia kaburi lake mwenyewe hapa kama unavyoliona, na amesema kwamba ameamua kulitayarisha kabisa ili siku atakapofariki watu wasiingie gharama za kuchimba na vitu vingine. Sasa hayo yote kakubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview atueleze mambo mengi tu ambayo tutayafahamu. Lakini pamoja na hayo pia ni mtumishi wa serikali ambaye pia ni askari na anataraji kustaafu muda si mrefu. Atatuambia hayo pamoja na mengine.
Mimi ni askari polisi, ni mtumishi wa serikali, nimeajiriwa na jeshi la polisi na muda mrefu sasa, na kama historia inavyojionyesha, mwaka mmoja ujao kama Mungu atapenda na nitakuwa hai mzima wa afya, nitastaafu kwa maana ya miaka 60. Kwa hiyo na miaka 59 sasa ya kuzaliwa, na bado mwaka mmoja tu niweze kustaafu kwa lazima kama ambavyo taratibu zinajieleza. Lakini pia mimi nimeanza kazi ya polisi miaka 35 iliyopita, kwa maana mwaka 1988. Nimefanya kazi mikoa mingi tu na nimefanya kazi nyingi, lakini kwa sasa niko kwenye mkoa wa Manyara, ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara, nikifanya kazi zile zile ambazo ninaendelea nazo kama ambavyo nitapangiwa. Mimi na watoto wawili wote ni wa kike, Mungu amenijalia. Wa kwanza anaitwa Dorin, yeye kwa sasa yuko Iringa. Ni mtumishi pia, lakini wa pili anaitwa Ana au jina maarufu Tunda. Kama wasanii wengi mnavyojua anajiita Tunda Cappuccino, ni mwanangu yule. Yeye sasa ni msanii yuko Dar es Salaam. Lakini pia nimebahatika kupata wajukuu watatu. Yule mtoto wangu wa kwanza Dorin ana watoto wawili. Huyu Tunda ndio kwanza amejaliwa mtoto, tunamuita Lola. Anakaribia mwezi wa 6 sasa. Kwa hiyo ndio maana nimeongeza jina jingine la kwangu naitwa Babu Lola.
Tumeona kabisa mpaka kwenye gari yako umeandika Babu Lola. Kwa nini?
Imetokea tu, unajua mtu ukishafika umri mkubwa pia unapokuwa na wajukuu unawaenzi kwa namna tofauti tofauti. Na hata mtoto wangu wa kwanza huyu Dorin alipobahatika kupata watoto, nilikuwa na gari nyingine nikaandika Babu Medi. Kwa hiyo sasa ni zamu ya Lola, magari au chombo kingine nilicho nacho pia nimeandika jina hilo la Babu Lola. Kwa hiyo imetokea kupenda tu kwamba namna kuwaenzi wajukuu au kukaa nao karibu.
Turudi kwenye swala la kaburi. Kwanza ulianza kulichimba mwaka gani?
Kaburi hili lina wiki ya pili sasa. Nimeanza tu mapema, japo huo mpango wa kujenga kaburi nilikuwa nao takriban miezi 6 iliyopita, lakini kimsingi nimeanza kuchimba hivi tu nimeanza kulitayarisha kaburi nilivyoanza likizo hii ya mwezi. Kwa sasa niko likizo. Kwa nilipofika tu hapa, wazo langu nilianza kulitekeleza kwa kutayarisha eneo, nilikuwa nimeshalitayarisha, lakini pia nikaona kwa kuwa niko kwenye mapumziko ndo wakati mwafaka wa kutekeleza lile dhamira yangu. Wazo hili la kujenga kaburi nimesema nilikuwa nalo na bado unaona hata sasa hivi ujenzi unaendelea, bado halijafika mwisho. Lakini si kama nilivyosema awali kwamba sikulazimishwa na mtu yoyote, ni kwa hiari yangu mwenyewe, nikiwa na akili timamu kabisa, sina tatizo lolote la kiakili, afya yangu ni njema kabisa, pamoja na kuugua tu ambako ni kwa kawaida kwa binadamu, lakini ni mzima wa afya. Kwa hiyo nimeamua nikiwa na akili timamu. Nimeamua kujenga kaburi kwa sababu nimeona changamoto nyingi kwa umri huu kwenye dunia hii aliyoumba Mungu, lakini pia najaribu kuangalia nyuma sana kwenye mwaka wa 1995 na 96. Mimi nilipata bahati mbaya, na siwezi kusema ni bahati mbaya kwa sababu ratiba ya kufa Mungu ndo anapanga. Wazazi wangu wawili walifariki 95 na 96. Tofauti ya baba yangu ya mama na baba kufariki ni miezi 6 tu. Wakati baba anafariki mwaka 95, baba yangu mzazi Matei Kimaro, Mimi ni first born nyumbani kwangu. Kwa hiyo niliona changamoto ambazo pamoja na kuwa nilikuwa na umri mdogo kiasi, nilikuwa najitambua sana. Familia hii tuko watoto 6, mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani, tuko wa kiume watatu, wa kike watatu. Kwa hiyo niliona changamoto zilizokwenda sambamba na mpango mzima wa mazishi ya wazazi wale. Inaweza kufikia wakati baba ameremika au amefariki, hata swala la jeneza na ikawa changamoto, mara mbao zikaazimwa kwa jirani, kwa baba mdogo, mara mabeleshi ya kuchimba tu kaburi anaenda kuazimwa, hakuna kitu ambacho kilikuwa tayari kwa maana ya kifo akipige hodi. Kwa hiyo mzee baba, kwanza hakuna aliyetegemea kufa. Hata kipindi hicho kusikia mtu amekufa mnaweza mkashangaa tu. Kwa hiyo kwa kuwa vitu vilikuwa vinaazimwa azimwa, mimi sikujisikia vizuri, na pamoja na mambo mengine changamoto hizo zimenifanya nikaona kuna umuhimu sasa wa kuanza kujiandaa mwenyewe, ningali na nguvu hizi bado niko nazo na akili timamu, na pengine kupunguzia familia yangu gharama na mambo haya kwa azima azima vitu ambavyo naweza nikavifanya mwenyewe kwa sasa. Lakini pia ninakwenda sambamba pia na maandiko. Sio hilo tu kwamba najiandalia kwa maana ya kupunguza gharama za mazishi haya, hapana. Lakini mimi ni Mkristo na ukisoma maandiko yanaonyesha kabisa kwamba umri wa kuishi duniani hapa ni wa kupita, ni mdogo sana, na pengine miaka 70. Wakaongeza tu kwamba ukiongeza 10 kwa maana 80, lakini uwe na nguvu. Miaka nilionayo sasa ni karibu 60, bado 10 kwa mujibu wa maandiko ifike 70. Lakini hiyo 10 kama nitaongezewa na Mungu ni ifike 80, inaweza ikawa ya taabu taabu pia. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu wa kujiandaa, kujisogeza karibu na Mungu pia, kuomba toba. Inawezekana nimemkosea Mungu kwa namna fulani fulani huko duniani. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu wa kuandaa haya mambo, na pengine nitafanya maandalizi makubwa zaidi ya sasa kuhakikisha kabisa kwamba ninakwenda sambamba na maandiko, lakini pia sioni sababu ya kutesa familia au ndugu jamaa na marafiki wanaonizunguka kuanza kuhangaika hangaika kutafuta vitu. Ndio maana nikasema katika hali ya kawaida si kaburi tu, mimi nitategemea kuandaa vitu vingi sana, na pengine watu wanaweza kanishangaa. Nitaandaa hata jeneza langu ikibidi. Kwa sasa nashindwa sana kuamua swala la jeneza kwa sababu majeneza sasa ni modern, unaweza kuandaa hivi, baada ya muda fulani utaendelea kuishi, kwa sababu bado maisha nayataka, naendelea kuishi. Mungu atanijalia uhai wa muda tena, jeneza likapitwa na wakati. Wakati huo nitakapokuwa nimekuja kuitwa na Mungu, jeneza hilo likawa limeshapitwa na wakati au hayapo tena ya namna hiyo. Kwa hiyo, lakini kaburi halibadiliki. Halibadiliki, litakuwa hili hili litaendelea kuwepo, badala yake ni kuendelea kulikarabati liendelee kupendeza kuliko sasa. Lakini pia maandalizi haya ninayofanya hapa yanakwenda sambamba na maandalizi ya kumcha Mungu, kwa maana ya kutenda matendo yanayompendeza Mungu, na pengine kuwa mwalimu, kuwafundisha watu sasa kwamba hii hali inajaribu kuzoeleka, kwa sababu kifo hiki ni lazima, sio hiari kabisa. Kifo ni lazima na kipo. Ni binadamu tumekuwa na roho ngumu ya kutokuamini, lakini kuna maswali ambayo pia najaribu kujiuliza, ambayo majibu yake mara nyingi ni magumu kuyapata. Nitakufa lini? Nitafia wapi? Nitakufaje? Pengine majibu haya naweza nikayarekebisha hapa hapa. Kwa mfano hilo la kwamba nitakufaje, natakiwa ufe katika kumcha Mungu, ufe katika maadili. Mimi ni mzee sasa, inawezekana nikawa mwalimu hata wa Sunday school baada ya kustaafu. Kwa wakati mwingine unaweza ukaona kuna umuhimu sasa wa kubadili hata system ya maisha. Mimi ni unapokuwa na familia unabadilika kuwa mwalimu wa familia. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yananipasa yananivutia au yakalazimu kuamua kufanya jambo hili, japo watu wengi hawaoni kama lina umuhimu. Kwanza kwa sababu kwa mila zetu za Kitanzania si swala ambalo limezoeleka, ni swala geni sana, na kama limeshafanyika Tanzania labda kwa watu wawili watatu, kwa hiyo linaweza likawa halieleweki, watu wengi wanaweza wasinielewe. Hata familia yangu imepata wakati mgumu sana kuwaaminisha hili jambo. Ndio maana unaona hata hapa tunapoongea sasa hivi mama kwa maana ya mke wangu na watoto pia hawapo, lakini kwa sababu ni kwao na kaburi halihami, wataendelea kulizoea hili swala na pengine wataona la kawaida kabisa. Kimsingi hata sasa hivi mimi ni kiongozi, si kwenye mambo haya ya kiimani sikai nyuma. Napenda kushiriki ibada kama Mkristu, lakini pia Napenda hata kutoa misaada pale inapobidi, kushiriki na Wakristo wenzangu. Lakini pia sio Wakristo tu, mimi pale ninapoona nafaa natoa misaada hata kwa madhehebu mengine. Mungu akinijalia huwa nafanya hivyo, kwa sababu naamini haya madhehebu ni milango tu ya namna ya kumfuata Mungu. Kila mtu ana namna yake. Mwingine atamuona anaamini kwamba imani yake itampeleka kwa Mungu akiwa Mkristo, mwingine akiwa Muislamu, mwingine hana dini kabisa mpaka sasa hajaamua. Lakini kwa sasa naamini kwamba ni baada ya kustaafu nitakuwa na nafasi nzuri sana pengine ya kumtumikia Mungu. Sitegemei kuwa mchungaji kwa sababu umri utakuwa umeshapita, lakini kueneza neno la Mungu si lazima uwe mchungaji. Kwa nafasi hiyo tu ya kupumzika naweza nikapata muda mzuri sana wa kukaa karibu na Mungu, kuwa mwalimu wa neno la Mungu, Sunday school na mambo mengine mengi yanayohusiana na mambo ya imani. Mimi nina eneo jingine. Kimsingi hapa ndio eneo la kuzaliwa, mita chache kama 50 kutoka hapa upande wa chini ndiko tulikozaliwa, kwa maana kwa baba na mama. Na bahati nzuri au Mungu aliamua wazazi wote walirehemika tukiwa eneo la hapo chini. Kwa hiyo kadri muda ulivyozidi kwenda, mimi nikajikuta nimepata kieneo hiki kutoka kwa wazazi wangu, basi na mimi nikajenga. Lakini pia watoto wangu wote wawili hakuna aliyezaliwa hapa. Kama unavyofahamu, mimi ni mtumishi wa serikali, nimepita sehemu nyingi. Kama huyu mkubwa amezalika Arusha, na hata Tunda pia niseme wote wawili wamezalika Arusha kwa nyakati tofauti. Lakini pia nimekuwa na miji mingine pia, kama mtumishi nimezunguka na kwa hiyo na miji mingine nje na hapa, japo ni michache, na mji mwingine Kiteto na pale Morogoro. Kwa hiyo tumekuwa watu wa kuzunguka zunguka kwa sababu ya utumishi, lakini mwisho wa yote hapa ndio nyumbani, na ndio maana nikaona hili kaburi nilijenge hapa ambako ndio nimezaliwa na ndio makao makuu. Tuseme kwa mfano nitazikwa hapa, hata kama nitafia popote, lakini nitazikwa hapa kwa sababu ndio kizazi kilipo.
Endapo kuna mtu atakiuka hilo agizo lako ambalo umelitoa kwamba tayari ushachimba kaburi na umesema utazikwa hapa, unahisi labda kuna kitu kinaweza katokea kwa atakayepinga hilo?
Bahati nzuri sisi huwa tuna mila zetu ambazo zinakwenda na maamuzi. Kinachoangalia tu maamuzi haya ninayoyafanya yasivunje sheria kwanza za nchi, nisitende kosa ambalo ni jinai, lakini pia nisivunje utaratibu wetu wa maadili wa kuzikana, wa kurithishana na staili nyingine zinazohusiana na mambo ya familia. Hata wadogo zangu wanaonifuata, kama nilivyosema, sisi tuko sita, japo hili wamelipokea kwenye mshtuko kwa sababu si la kawaida, lakini wamenielewa na wanaendelea kunielewa. Watoto wao wa kwangu watanielewa, hakuna atakaye kuja kubadilisha. Na bahati nzuri kama nilivyosema, ninategemea kuandika wosia, kwa sababu kwa binadamu anayejitambua wosia ni muhimu. Ni maandishi ambayo hayatakuja kubadilishwa na mtu yeyote, lakini pia atatoa mwongozo wa jinsi gani utaratibu unatakiwa uwe baada ya wewe kufa, staili za watoto wako, staili za wadogo zako kama zipo, na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na mgao na vitu vingine. Kwa hiyo nitaweka vizuri ili kuepusha migogoro baadaye. Kwa kuwa mpango huu ni wa muda, niliuandaa, nilifikiri, nikaweka utaratibu, nikaweka mpango kazi. Kwa nilijiandaa hata pia kwa kifedha. Kwa mujibu wa mafundi ambao ninao mpaka sasa mnawaona wakiendelea kujenga hapo, kaburi limeshachukua takriban shilingi milioni 4. Lakini tunaendelea, gharama zinazoongezeka sasa hivi ni ndogo ndogo sana. Sidhani kama linaweza likafika zaidi ya hizo milioni 4, na hata si zaidi ya milioni 4 kwa kweli. Lakini mpaka hapa tulikofika tunaendelea vizuri na limeshafika hatua ya mwisho mwisho kabisa. Kama unavyofahamu, kaburi hili ni sawa na nyumba tu. Wewe unayejenga unatamani hiyo ingekuwa hivi. Wakati mwingine unaweza kupata ushauri wa mtu kwamba hapa sasa, kwa mfano nilikuwa naongea na mtu mmoja sasa hivi ananiambia niweke na utaratibu wa chuma ambazo zitahifadhi mishumaa. Sasa mishumaa huwezi kuiwasha kwa sasa kwa sababu huwezi kujua itawashwa lini. Lakini kuandaa haya mambo decoration na mambo mengine ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo gharama si kubwa sana, nimeiweza kwa sababu pia nilijiandaa kufanya hivyo. Kwanza watu awali niseme kabisa kwamba hawakunielewa, na wale walionielewa mapema pia hawakuamini.
Kama ambavyo binadamu tumejaliwa kuwa na roho ya kutokuamini mpaka utakapoona. Kwa hiyo watu wengi waliamini sasa baada ya kuona nimeanza ile structure au mchoro ule wa kaburi. Lakini walipoona mafundi kwamba wameanza kujenga usiku na mchana kama Wachina, hata flow ya wageni kuja nyumbani kwangu haikuwa kama ambavyo inakuwa miaka mingine ninapokuwa likizo na kuja nyumbani kwangu wageni wanakuwa wengi na wengine, kwa sababu napenda kuzungumza na watu wa kada tofauti tofauti, wa umri tofauti tofauti, wa jinsi tofauti tofauti, ndugu jamaa na marafiki. Napokuwa likizo napenda sana kukaa nyumbani. Kwa hiyo safari hii waliokuja kunitembelea si kama miaka mingine, kwa sababu kwanza unaweza kuta mtu anafika getini kwangu anakuwa na wasiwasi, anachungulia chungulia, anabisha hodi mara ya kwanza, ya pili usipoitika anatamani hata kurudi. Kwa hiyo nimejaribu sana kukaa nje na pengine kukaa hapa kaburini ili kuwaondoa watu mashaka kwamba huu ni sawasawa na msingi wa nyumba tu, kwa sababu kimsingi humo ndani ya hilo kaburi hakuna mwili wa marehemu, japokuwa ina watu hawakuzoea kwa hili inatisha kidogo hata familia. Lakini watu wanaonipigia simu wanajaribu kwanza, ambao hawajafika wanajaribu kutafuta ukweli. Je, ni kweli? Ninashukuru na nyewe waandishi wa habari mmeona, kwa hiyo mtanisaidia kuwaonyesha watu ni ukweli. Hakuna magumashi, ni kaburi limetayarishwa na halijafika mwisho, liko kwenye finishing. Lakini watu wanatakiwa waanze kuzoea hiyo hali, na pengine watu wako watakaofuata baada ya sasa, kwa sababu kikubwa ni mthubutu, lakini pia wanasema baada ya sasa kuna watu wengine watakaoona lina umuhimu wa kufanya hivyo, kwa sababu kikubwa hapa ni swala la kujiweka tayari kwamba kifo kipo na kifo ni lazima. Tunda kwa sababu nafahamu ni mtu ambaye ana umaarufu fulani kwenye jamii tofauti na dada yake. Yeye nilianza kumshirikisha mwanzoni sana kwenye mpango huu. Katika watu ambao watoto wangu ambaye hakuamini, Tunda hakuamini. Na kuamini kwa sababu kwanza pamoja kuwa huku nyumbani kuna makaburi mengine ya babu yake na bibi yake, mimi kumwambia kwamba nataka kujenga kaburi langu nikiwa hai, unajua katika hali ya kawaida mtoto anaweza asikuelewe kabisa kwamba huyu baba amefikiri nini, au ana matatizo ya kiafya yanayompelekea kuamini kwamba anaweza kufa, au pengine mtoto anaweza kufikiri kwamba unataka kujitoa uhai wako mwenyewe, ukizingatia kwamba wakati mwingine hata nature ya kazi unayofanya mtoto anaweza kufikiri huyu baba ana roho ngumu, kwa hiyo ameamua kukatisha maisha yake. Hapana. Kwa hiyo nilijaribu sana kumtoa mashaka, kumwambia ni maandalizi ya kawaida kabisa, na sio Tunda tu, hata mke wangu mpaka tunavyoongea hapa huwa hajaamini amini hili swala. Ndio maana nikasema kwa Tunda kama Tunda, nafikiri kwa asilimia fulani ameshaanza kunielewa, japo kuzoea kuona hii hali ni ya kawaida itamchukua muda kidogo. Wakati ninafikiri mpango wa kuchimba kaburi kama nilivyosema, mimi sikuangalia waliotangulia kwamba walichimbaje. Mimi sikuangalia hilo kabisa. Nilijitazama mimi kama mimi, kama nilivyoeleza. Lakini kwa historia inaonyesha kuna watu ambao walichimba kaburi. Na kama sijakosea hata Njombe pale, leo nilikuwa naongea na rafiki yangu mpenzi, ni afisa mwenzangu, ni OCD kule Mlele, Anton Gwandu. Ananiambia kuna rafiki yake sana kule Njombe alichimba kaburi. Na tena akaongeza akaniambia wakati anachimba yeye alikaa muda mrefu sana, akagundua kwamba lile kaburi lake limepitwa na wakati. Mbona kuna makaburi mengine yanatengenezwa vizuri zaidi? Akasema lile litakuwa la mke au la mtoto, badala yake anachimba lingine linalofanana na hadhi kwa wakati huo. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba haya mambo huenda ni mageni, hayakuzoeleka sana, lakini kwa kasi ambayo tunaenda nayo na Mungu akitujalia uhai, kama sio watu wa umri wangu, hata wajukuu zangu, hata watu wengine wataona ni la kawaida, wataendelea kujenga na kujenga, kutengeneza majeneza na kujiandaa. Kimsingi ni swala la kujiandaa kwamba kama nilivyosema, kifo kikipo na kifo ni lazima. Na kama kifo ni lazima, kuna vitu ambavyo binadamu unatakiwa uwe una utayari navyo kwamba hata iweje ni lazima utakufa. Na pengine kama ambavyo hata kwenye swala la kujiwekea maandalizi ya chakula chako cha mwaka, kwenye bajeti yako, unaweza ukapanga bajeti hata ya msiba, kwa sababu hujui ni saa ngapi utakufa. Matokeo yake sasa unaweza kukuta wakati mtu anaumwa hospitali ndio watu wanaanza kujiandaa kwamba labda asipopone itakuwaje. Wakati mtu unaweza kuandaa haya mambo ukiwa hai mzima wa afya, ili upunguze mzigo kwa watu ambao watakuwa tegemezi baada ya wewe Kufariki ghafla, hata kama utakuwa umeugua na muda mrefu. Kwa hiyo mimi sioni ajabu. Ninachoamini ni kwamba huko wakati utafika na watu wataona hili jambo ni la kawaida. Hata wenzetu walioendelea huko Ulaya wanatayarisha haya makaburi, wanatayarisha majeneza, wanatayarisha maeneo. Sasa huku kwetu kwenye jamii yetu ya Kitanzania watu wanatayarisha eneo, na bahati nzuri lile eneo la maziko linawekewa wakfu au linabarikiwa na mchungaji au padri kwamba hili eneo litakuwa la maziko baada ya kufa mtu mmoja, kwamba kuanzia sasa litakuwa la maziko. Sasa mimi sishangai kuona sasa watu badala ya kuandaa eneo wanaandaa na vifaa vya kuzikia, ikiwepo jeneza na vitu vingine, ikiwepo na kaburi lenyewe. Kwa hiyo naona itakuwa ni vitu vya kawaida tu baadaye. Kama Mungu atanijalia, kitu ambacho sasa kinafuata baada ya hili, kama mtu mzima, na pia ni wajibu wangu, nitakuwa ni aibu mtumishi wa serikali tena anayejitambua kuto kuandika wosia mpaka sasa. Kwa hiyo baada ya hili siku mbili tatu nitaandika wosia. Wosia wangu utafafanua kila kitu kinachotakiwa kufanyika na kitakachofanyika baada ya mimi kuwa nimekufa au sitakuwepo. Itakuwa dira ya watakaokuwa wamebaki, itapunguza maswali ambayo kimsingi yanaweza akapata majibu. Lakini pia sioni sababu ya kuandaa mambo mengi baadaye, kwa sababu unaweza ukaandaa mambo mengi kwa sasa na swala la kufa lisiwe sasa. Mungu ana uwezo wa kuongeza hata miaka 20 mbele, hata 30, inategemea. Mimi ninachojaribu kusema ni kile nimesema hapa kwamba naangalia maandiko yanasemaje. Lakini pia miaka ya ziada itakayoongezeka kutokana na yale maandiko ni sasa na Mungu ameamua kukupa kazawadi kakuongezea umri. Yanaweza ukawa ni tegemezi kwa sababu ya umri utakuwa umepanda, mambo mengi utayaweza kwa wakati huo. Kwa hiyo nafikiri kwamba bajeti nyingine zinaweza zikaja kuongezeka. Lakini ninachosema kwenye hili ni kwamba si hata kama kuna bajeti ndogo zitakapokuja kuongezeka, zile ziwe ni zile ambazo ni za muhimu sana, haziepukiki. Kimsingi binadamu anaweza akawaza anavyotaka yeye, lakini kazi yangu ni kuwaaminisha watu lengo langu ni nini, madhumuni ni nini. Sasa mapokeo ya mtu mmoja mmoja anaweza asipokee kama ninavyoweka wazi hapa. Ni jukumu lenu pia waandishi wa habari kusambaza huu ukweli ninaozungumza. Lakini watu wengi ninaojaribu kuzungumza nao na hata wengine wana comment na soma soma, japo sasa sitaki sana kusoma hizo comment sababu wakati mwingine unaweza kukutana na comment ambayo haikupendezi. Mtu anaweza kuzungumza jambo ambalo kabisa alipo. Bado naomba watu wakubali ukweli ninaozungumza kwamba nimefanya hili jambo nikiwa na akili zangu timamu, sina tatizo lolote kabisa la afya ya akili na mwili. Kwa hiyo sina tatizo wala la kwamba hili jambo linaweza likahusika na mambo ya kishirikina. Mimi sina shaka nalo. Mimi ni Mkristo mzuri tu, nakwenda kanisani, natoa sadaka, namuomba Mungu sana, nashirikiana na waumini wa dini tofauti tofauti bila kujali ni dhehebu gani katika kumcha Mungu. Kwa hiyo mambo ya kishirikina sidhani kama hapa yana nafasi. Yaani kila mtu ana utaratibu wake, utaratibu wa maziko ya Kristo haubadiliki. Isipokuwa kuna namna fulani watu wanaweza kutengeneza kaburi lake, ndio ile namna ya kuzikana ndio inayobadilika. Kwa mfano sasa hivi ile kaburi limechimbwa kwenda chini futi 2 tu.
Mbili.
2 mpaka 2.5. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba hili lina ngazi tatu. Ngazi ya tatu hapa haipo. Lakini watakapokuja kuweka ngazi ya tatu kipindi hicho itakapofika au siku hiyo, hapo nitakuwa ndio jukumu, ndio kazi hiyo inafanyika ya kunihifadhi humu, itakuja kuongezeka ngazi ya tatu hapa. Kwa hiyo mafundi ambao wamechimba hapa wamekisia, wanaamini kabisa kwamba jeneza halita au sanduku halitakuwa kubwa kuliko ile kaburi, isipokuwa hili halitapata nafasi ya watu kutumbukia, kwa maana ya kupokea mwili au jeneza au sanduku lile, kwa sababu limekuwa intact, limelingana na upana wa kaburi. Hili litatumbukizwa kwa rola, na uwezo huo ninaamini, nilisema pale kuna vigharama vitakavyoongezeka kuongezeka ambavyo akina Tunda kama watoto hawatashindwa kuweka rola na jamii inayonizunguka kwa ujumla. Kwa hiyo ili likishawekwa litafika kwenye ngazi ya pili hapa. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa ni kuweka silabu ambayo sasa hivi ipo hapo. Ukiondoa huo mchanga wa juu au marumaru utakutana na nailoni. Hiyo nailoni Ukihamisha utahamisha hii marumaru utaweka pembeni, alafu mnaondoa hii slabu. Ukiondoa slabu, ukishaweka sanduku hilo litafika hapo kwenye ngazi ya kwanza chini. Kwa hiyo halitaenda chini kama ambavyo umezoea kuona makaburi mengine yako deep. Kwa hiyo watarudisha silabu, atarudisha tena kwenye hali hii unayoiona hapa. Hapa pameandikwa kipande hiki cha ardhi kimetengwa na kutayarishwa kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa ndugu Patrick Matei Kimaro, jina maarufu Sabasita. Ni juzi tarehe 15 ile eneo tuliamua liwe hivi. Maana kwa aliyezaliwa tarehe 2 mwezi wa pili 63. Kwa hiyo hata kama mtu hawezi kujua haraka kwamba nimezaliwa mwaka gani, akisoma hapa anajua. Na pengine kwenye kuzika si lazima kuweka ule msalaba, japo ni si wa Kristo. Msalaba unaweza ukawa kwenye siku hizi wanatengeneza mawe kwa maana ya mabu. Hata hapa hapa wanaweza kuongeza hii kuzaliwa, halafu akaongeza neno kufariki, kuzikwa. Lakini pia maana ya kuandika hii ni eneo hili ambalo liko hapa. Kushoto kwangu hakuna sehemu tena ambayo unaweza kuweka kaburi la mtu yoyote kwa maana ya familia. Kama kuna mmoja wa familia yangu au mke wangu au mtoto atakayeona kuna umuhimu wa kuzikwa hapa baba alikozikwa au mume wangu alikozikwa, atazikwa kulia kwa mkono wangu wa kulia kwa maana ya kushoto kwa hili kaburi. Lakini kaburi hili ambalo kwa sasa limeshafikia hatua hii ni la kwangu mimi, ndio maana ya maandishi. Mtu mmoja hata jana aliuliza, hivi kwa bahati mbaya mtu mmoja kwenye familia yako akatangulia kabla yako? Nikasema atazikwa kwenye kaburi lake, hawezi kuzikwa kwenye kaburi hili hapa. Na kimsingi hili ni kaburi langu, ni maandalizi ya kaburi langu. Mtu mwingine atakayefuata atazikwa kwenye kaburi lake kwa jinsi ambavyo anayo haki ya kuamua atazikwa wapi. Anaweza kuzikwa hapa, akazikwa hapa kwenye makaburi ya baba na mama chini au vinginevyo. Kwa hiyo ile ndio maana halisi ya kuandika haya maneno hapa.
Kuna viti hapa. Tugeuke hapa kwenye viti kwa sababu tujajua ni vya nini, kwa sababu vinaonekana ni vya muda. Kuna viti pia ambavyo vimewekwa kabisa hapa. Hivi ni vya nini? Kwa sababu vinaonekana ni vya kudumu kabisa.
Hivi viti ni vya kudumu. Nimefanya hivyo kwa makusudi, kwa maana kwamba hata ulivyokaa hapa sasa umekaa umepumzika. Hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari hapo umepumzika, umerelax unapozungumza na mimi kwenye hali hii. Lakini eneo hili pia linaweza likatumika kama sehemu ya ibada. Wanaweza kuja mchungaji, kaja wazee wa kanisa, wanakaa kusali au kufanya ibada hapo. Familia wanapotaka kufanya sala watakaa. Kwa hiyo si hili tu, hapa upande wa pili pia nategemea kuongeza kitu kama hiki cha watu watatu tena. Kwa hiyo maana halisi ya kuweka hivi viti ni kama ambavyo tunaonana sasa mimi na wewe tukiwa tumekaa hapa. Inaweza likatumika kwa maana ya ibada au kwenye mapumziko ya kawaida tu. Hata familia, hata wajukuu zangu akina Lola na Med na wengine wanaweza kuamua siku ya kukaa na babu yao, japo hatushiriki nao kwa maana ya kukaa pamoja. Tunaweza kukaa hapa, wananitazama walivyo hapa. Kwani sehemu moja ni sehemu ya kupumzikia, ni sehemu ya sala, kufanya ibada na mambo mengine ambayo kimsingi yanaweza kufanyika kwenye ile eneo la kaburi.